Huku zikiwa zimesalia saa chache kabla ya Rais Mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuapishwa kuchukua rasmi hatamu za uongozi, wafuasi wa wawili hao wameanza safari ya kuja Nairobi kuhudhuria uapisho huo katika uwanja wa Kasarani. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Kaunti ya Nandi, shughuli za kupamba magari ambayo yatawasafirisha wafuasi wa William Ruto kutoka kaunti hiyo hadi jijini Nairobi. Magari haya yakipambwa na mmea maalum kama ishara ya uongozi.
It's a significant of crown yenye inaonyesha ile uongozi, inakupea motisha sasa ile unaongoza. Sisi kama Wakalenjin tunatumia sinendet kwa ishara ya kuonyesha ule anayefaa anayepewa.
Wakazi hawa wakitaka maafisa wa usalama kuwaruhusu kusafiri kwa magari haya yaliyopambwa.
Omba wale wako barabarani, ukiona hata ile sherehe yote tunafanya kama Wanandi, ukishaweka hii, tunaomba askari wasisimamishe yenye iko hapa ndani, tunaomba kesho hapa, hiyo imebarikiwa na wasee, tunaomba kesho tukipata nafasi tu Ruto naye tumbalishe.
Wakazi hawa wakiwa na matarajio si haba kwa siku ya kesho na katika uongozi wa William Ruto, huku wengine wakiwa na zawadi wanazosema wangetaka kumtunuku rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Tutakuwa tukielekea kule, tunaomba tukue uangalifu barabarani.
Sisi kama njia ya kwamba uongozi huu utatufaidi kama vijana, kama mahasla, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba taifa letu tunaisongesha mbele.
Zawadi yenye naweza mpa Mheshimiwa Rais, nikaona nimuundie portrait mosaic technique. That's why I've designed this thing and nimeandika Esla to President.
Katika kaunti ya Nyeri, shughuli za kuweka mikakati ya kuwasafirisha wale watakaohudhuria ikiendelea, gavana wa Nyeri akisema kuwa zaidi ya mabasi 100 yatawasafirisha wakazi kuelekea kaunti ya Nairobi.
Watu watakaopelekwa huko pengine tarakimu karibu kama 5,000. Huenda ikawa kama watu 5,000 ambao watatoka katika kaunti yetu. Wengi wao watatoka kule Mathira ambapo zaidi ya mabasi 40 yatatoka Mathira.
Katika kaunti ya Nyeri, mpango ukiwa safari ya kuelekea Kasarani ianze usiku wa leo mwendo wa saa 4 usiku.